Anasema wapendwa, wanakataa. Tuliwaambia nini? Eti mtumishi wa Mungu au unasema uongo? Wenyewe ndio hawa waliokuwepo ile eneo. Kwa hao wanawaambia msiende, wao wanasema tutaenda. Sasa wamepata mablanketi, wanawafuata watumishi, tunaomba muombee haya mablanketi ili kwamba wamama, anasema alikuwa anapewa mablanketi na vitenge, wa baba shilingi ngapi? 100,000 moja. Yaani wewe mkutano nda shilingi de eiki mkutano cha raha ukibitira mkutano nduhelu ulimama uchikoma kana mabulangeti kakalama wewe vijana hapo ndiye baba wele wikomoka 100,000 moja. Hujaendesha maisha hivi, hujaendesha maisha. Baba 100,000, mama blanketi la kulalia wote. Hizo ni hila. Asikupake mafuta mtu, hizo ni hila. Angalieni matokeo yake. Tisa tisa, ninyi hamfuatilia. Fuatilia na wajane waliyevaa mavazi hiyo eneo, wale ambao waligawia vitenge vitenge, angalia pata shida. Amuelewi huyo ni nani? Utalipia, hakuna cha bure. Leo kanisa limejichanganya, tuna vikundi, tunaenda, mnaenda kwenye vikundi wapi? Mfilisiti na Mwebrania ilianzia wapi? Mumejitindika kule, mna maagano. Subiri hila zinazoingia, halafu umeingia kwenye maagano, kesho naenda kwa jina la Yesu. Pamoja. Shika uliokamata kichwa. Huo ni upuzi. Kubali, unaogopa kufa. Hapa pana agano linasema hivi, linasema akifa mume, yani baba ukiona na mke kama huyu, yani mimi akiwa mke wangu nafukuza. Hana tofauti na mchawi kabisa. Hana tu, kwa sababu ameshakaa kikao kule, wamesema ukifa wewe apewage shilingi ngapi? 200,000, 300,000. Mwingine anasema jamani, jamani, hivi tuliangalie kweli amefiwa na mume, tuseme 200,000, tuweke na nusu. Inapita, mnatia sahihi. Sasa unaanza kutafuta kifo na wewe akukumbuke. Kifo na wewe unikumbuke. Unachukua wa kwangu tu. Haya, mmechangiana, mfuko wenu umepanda, una hela nyingi. Mwingine amefiwa mara ya kwanza, mmetoa 150,000. Akafiwa huyo huyo mara ya pili, mkatoa, yeye mmetoa 250,000, 250,000, 500,000. Wapendwa, mimi naona lenyewe ili tuwe tunaangalia. Tutatoka kwake yeye mwenyewe. Ha. Ehe, tafsiri ya hilo neno, maana kina wengine wakumbukwe na wengine nao wafiwe. Kwa mimi nafikiri na wengine jamani, mimi naona. Kwa hiyo unamkaribisha mauti. Wewe na mchawi mnatofautia, si wamoja nyinyi. Kanisa lina umoja huu. Narudia tena. Kama ni kanisa, labda kama kakijiwe fulani, kama kakijiwe fulani sawa, ila kama ni kanisa la Mungu wa kweli linaloenda mbinguni, lina umoja huu. Huo ndo muimarishe. Kama umelegea, kila mtu atie tofali lake kujenga hapo. Kila mtu abebe jiwe lake kujenga huo umoja wa kanisa. Acheni umoja wa bandia. Acheni. Acheni umoja wa kutaka hela. Hela. Mnataka hela. Mnajiuza, mnauza nafsi kwa kutaka hela. Ndio maana mmejichanganya na dunia, mambo ya kule tunayaona humu ndani. Kwa sababu nini? Hela.
Anasema humu ndani hamna umoja. Huko hamna umoja. Umoja uko wapi? Ninyi ninawaonya kwa jina la Yesu. Ninawaonya katika jina la Yesu Kristo. Acheni hiyo kabla mabaya hayajatokea, kabla uovu hujatokea. Acha kuligawa kanisa la Mungu. Yesu amekuja kulifanya kanisa liwe na umoja. Wewe unaenda kujiunga na vikundi vya kule ili uvisaliti kanisa, uondoke kwenye umoja wa huku. Ndio maana mtu naona ana umoja wa kikundi cha kanisa, ana umoja wa kanisani, ana umoja wa kule. Mtu mmoja mchangia kote. Unakula sahani hizi, una umoja na shetani, una umoja na Mungu. Hatuendi hivyo. Ndio swala la kujiokokea afu hujui maadili ya imani. Unafikiri wokovu ni kujiendea tu, kujiendea tu. Mnashangaa neema inapoa, neema inaondoka, kanisa linakuwa la baridi, mmejiungamanisha kule. Amen, amen. Leo dunia inakusanywa. Niliwaambia nikati nasema na kanisa la Mungu lilokuwepo hapa, niliwaambia hivi, dunia ya sasa ni maandalizi ya kuletwa mpinga Kristo. Saizi ni maandalizi ya namba 666, ndio maandalizi saizi. Tena sikudanganye mtu yeyote akakupaka mafuta. Niliwaambia hivi, maandalizi yake yapo. Sisi wengi tumeingia na mimi nimo. Yule anasema ha, hujaelewa kwenye maandalizi na wewe umo, lakini ni maandalizi ya kuipokea namba 600. Sasa maandalizi sio kupokea. Lakini kwenye haya maandalizi yaliyotangulia, na mimi nimo, na wewe umo, na yule yumo, umo. Sikia, maandalizi yamekaa hivi: dunia yote, ulimwengu wote, mambo yote saa hizi yanaenda kwa namba. Sawa? Yanaenda kwa namba. Mawasiliano ya simu, ukitaka kumtafuta mtu, haya, ruzuku, nenda kliniki huko, nenda sio kokote kokote takapo. Hawa wanafunzi hiyo mitihani hii wakifanya hiyo mitihani inasahihishwa kwa namba, namba, kila eneo namba, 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 namba. Mnaelewa? Haya ni maandalizi ya namba 666, ili itakapotokea sasa ile namba 666, wanasema jamani, kuna namba fulani hii inasema hakuna kuuza wala kununua, lazima uwe na namba 666. Watu hawashituki, anasema jamani, hivi tunashituka namba 666? Mbona mimi nina namba fulani ya mkulima ni namba 01456. Ehe, hii namba hii na hii na hii na hii. Hii namba hii na hii na hii. Hii sasa hii tunashituka, ni maisha ni namba. Sasa hizi maisha yetu ni namba. Hata ukitaka kumpata mtu namba. Nanyi msio wa shamba. 666 inapokewa kwa mikono miwili. Kwa hiyo ulimwengu umeamua kwanza ukusanye watu, waandae, akili iandaliwe, isishtuke namba kabla ya namba yenyewe itakapotokea, wasikataa. Hilo la kwanza. La pili, ambalo ni maandalizi ya mpinga Kristo, ulimwengu unakusanywa pamoja. Sikia, ulimwengu unakusanywa pamoja. Niliwaambia wakati nafundisha kanisa hapa umoja mbaya wa kule, nikawaambia hivi, saizi Linatimia lile neno la kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa ngapi ule? Anasema, ngoja nikasome. Ufunuo 13. Kama sijakosea. Nataka nitafute, nataka nikuonyeshe roho tatu za mfano wa vyura. Roho tatu za mfano wa vyura ni 16:10. Asante. 10 ni 16, badilisha. 16 ule mstari wa 13. 16:13 anasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, na wasema Bwana, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Kisha nikaona natazama, nilikuwa nashtuka hapa. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote na kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Mmeona? Mmeona? Anasema hizi ni roho tatu mfano wa vyura, anaziona zinatoka ndani ya yule mnyama, zinaenda kuwakusanya wafalme pande zote wawe pamoja kwa ajili ya vita kupigana na Mungu. Wanakusanya nguvu. Roho hizi anasema zimejaa ishara, miujiza. Kaangalie leo tuko wapi? Ukipita huko, mimi ni mtume na nabii, mimi ni mtume na nabii, viwete watatembea, wengine hawana Mungu, mimi ni mtume na nabii. Hizi hapa haina maana mitume wa kweli hawapo, wapo na watakuwepo, lakini je, mnawatambuaje? Leo mtu anafika pale anaweka hema lake, haleluya, haleluya, njoo hapa, hata kama kiwete unatembea, wewe umepindana, unafika pale umetembea, unawaita na wenzako, nyikimbieni kwenye madhehebu yote, hapa ndio sahihi. Nini hizi roho? Sasa unisikilize, hizi roho ndio zinatengeneza umoja. Hizi roho tatu ndio zinazogawa watu makundi makundi, kwamba kiwepo kundi fulani mtapata na misaada. Hata serikali haitoi tu msaada kwa watu tu, lazima wawe makundi. Ehe, na hapa makundi, na hapa makundi, na hapa makundi. Hayo makundi ukifuatilia ya wasioamini. Kwa nini? Mambo yataingia kwenye makundi, mifumo itabadilishwa. Zote hizi ni hila, watu waingie kwenye maagano. Nimesema na wewe, kama wewe ni kanisa, acha eti hakuna sababu ya kujiunga kule, waje wanizike vizuri. Mimi siku ikiona nimekufa mimi Bahati, nyinyi mtakaye baki mkiona mimi nimekufa, naomba muamue wenyewe. Mkiona sitaki kuzika, nitupeni barabarani, ila nitawanukia.
Kulipana. Ile ni siku ya kulipana. Siku ya kulipana. Mimi nakwambia wewe uliyekufa umekufa roho kwako. Wenzako ndio wameandaa vikundi, siku hiyo ndio siku yenyewe. Na mimi nipe kreti la soda. Mfiwa. Nalia. Mtaji kwa waliobaki. Ndio maana wanaandaa mazingira. Nalia kidogo, hela. Unalia kidogo, mpake soda yule pale, yule.
Ugali na nyama.
Hafna furahi kweli. Mimi nimekufa na lwangu. Huku nyuma we, yani niliyekufa linakuwa sababu ya watu kulipana nyuma, kurudishana huku. Nilikupa nipe saizi na mimi mwenzako. Ah, we. Ndio uanze kupanga mpango siku ya kufa. Siku ya kufa okoka. Yaani siku ya kufa tunaiandaa kwa kuokoka. Sio kwa vikundi. Mshike mkono jirani yako mwambie, ila kama ndo wewe mjinga wewe. Unaacha kuokoka, unaanza kusema siku ya kufa. Huo ndio ufahamu. Siku ya kufa. Nitupeni kama mtaki, tupa. Maana mimi sipo. Imebaki kabati. Hili ni kabati, hili mtaamua nyinyi. Yaani hili ni kabati, hili ni kabati tu hili. Hili kabati tu limetunza mwenyewe. Yaani bahati. Na shida watu wanafikiri kwamba huyu ndio bahati. Huyu sio bahati. Bahati anayesema na wewe huyu ndio mwenyewe. Na ukiona ameondoka bahati huyu amechomoka, limebaki likabati hili na mapua na mdomo, tena linatisha. Imefutwa na macho. Nimejua yeye ameondoka. Jamani, msione tuna nauli na mafuta yanakolea. Yupo mtu ndani. Akiondoka hata mke wangu mkimwachia siku nimekufa mumwachie na wenyewe, na yeye atakimbia. Atalia kidogo. Oh, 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 oh. Anaona nyinyi mmeondoka. Wow. Jitu la namna hii la nini? Hata mimi mwenyewe nakimbia. Ndio maana ukiona umefiwa huwa tunaenda haraka. Maana limefika linalotisha. Tuwe tunakufariji mzima. Usikimbie. Sasa wamekuacha. Aha. Wewe salimia jirani yako. Wengine hawasalimiani. Nimesema msalimie jirani yako. Ila tumeingia kwenye mateso, ila tuko kwenye maumivu, ila ndio zilizotuingiza huko. Mmesaini na kusaini kabisa, ila mnamwandaa shetani aje nyumbani kwako wakati mmefanya hivi, ila huwezi andika, huwezi kushinda hila kwa akili zako. Huwezi kushinda hila kwa akili zako. Kitabu cha Yoshua 9 mstari wa 14. Huwezi kushinda hila kwa akili zako.
Yoshua 9 mstari wa 4.
Kwa 14.
Anasema, basi hao watu wakatwaa katika vyakula vyao, wala wasitake shauri kinywani mwa Bwana. Amen.
Watu wale wakachukua vile vyakula na Yoshua akachukua vile vyakula, hawakutaka shauri kwa Bwana, hawakumuuliza Mungu. Ukiona mtu amekuja ana ajenda na wewe, anataka ufunge agano na yeye, na kusii katika jina la Yesu, nenda kutafuta shauri kwa Bwana. Bwana ndiye anayewajua wenye hila, anawafahamu kabisa. Hili kundi hili lilikwama na kwa Yesu.
Yesu alikutana nao, walimwende Rabi, tuambie hivi, kutoa kodi ni dhambi au sio dhambi? Akawaambia unafiki wao waliokuwa nao, ni watu wenye hila. Hata leo hili kundi lipo, huwezi ukashinda kwa akili hii. Biblia inamtambulisha Yoshua, anasema akayaamini maneno yao, akachukua vyakula vyao, akachukua ishara zao. Lakini kumbe wasitake shauri kwa Bwana. Taka shauri kwa Bwana. Mwenye maneno yote ni Mungu. Anayejua ukorofi na udanganyifu wa mtu ni Mungu. Mungu anajua wewe hapo unaweza kukaa kwa bahati, umekaa unanitazama kama unavyonitazama namna hii. Tena namshukuru Mungu. Unanitazama vizuri na tumacho tuzuri. Na mimi unanitia moyo. Yaani kama unaniangalia, lakini hivyo hivyo kwenye moyo wako sielewi. Unaweza kama unaniangalia hivi hivi, kumbe ndani unaning'onga. Hata nikisema Bwana asifiwe, sasa amen, moyoni nini ndani. Usiangalie na kuambia ninavyokwenda namna hii. Hata naposema mimi nakupenda, usiangalie hii. Angalia siri ya kupenda inatokea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliyemuuza Yesu alikuwa nani? Si Yuda, mtunza hazina. Anafika kwa Yesu anasema salamu Rabi. Anapiga na magoti. Mpaka Yesu anasema Yuda, wanisaliti kwa kunibusu. Linapiga na magoti kabisa. Wewe je? Ngoja nikwambie, kila mtu yeyote mwenye adui, huyo adui yako uliye naye aliwahi kuwa rafiki yako. Yaani huyo adui yako huyu aliwahi tu kuwa rafiki yako. Na kwa sababu aliwahi kuwa rafiki yako, na wewe ukajianika mpaka utumbo wa ndani. Sasa amekugeuka na kuchambua mpaka unapolala, mpaka na godoro lako jeusi. Ndio anatangaza kule, alikuwa rafiki yako. Ndio maana Wayahudi walimwachia Yuda. Yuda akasema mniachie mimi, namjua Yesu mimi, nyinyi hamjui. Mtatafuta hammuwezi, ninayemweza ni mimi. Ni kweli alimweza Yesu. Na wewe anayekusumbua ni mwenye hila kukuingiza kwenye hila kubwa. Mnanielewa sasa? Jamani, mnanielewa sasa? Jiponye na roho ya hila. Waefeso mlango wa 6 mstari wa 10 mpaka 11. Waefeso.
Biblia inasema sura ya 6 mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza wa Mungu. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila, hila za shetani za kuzipinga. Hivi hivi hutaziweza. Jina la Bwana libarikiwe. Humuoni Paulo hapa akisema mpate kumpinga shetani? Anasema hila, hila ndo zinakuingiza kwa shetani. Uko kwenye mateso kwa sababu ya hila. Walikuingiza kule, leo unashindwa kujitoa. Unafanyeje? Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema mtumishi mmoja alikuwa anahubiri injili nzuri kabisa, lakini alihubiri miaka kama 10, watu hawaokoki. Watu hawaokoki. Akatokea mhubiri mmoja maarufu, ana watu wengi, anahubiri injili, watu wanamkimbilia wengi mno. Akatangaza, hata kama mtumishi wa Mungu hapa upo, umehubiri, unafanya kazi ya Mungu haina matokeo, njoo tukutane. Yule mtumishi akasema, hapa ndipo penye majibu yangu. Ana miaka 10 anahubiri, hakuna hata mtu. Anashindwa kulianzisha kanisa, hamna. Anasema alipomaliza yule mtumishi, yeye akaenda.
Mtumishi, kwa kweli pale kwenye mkutano umesema hivi, na mimi ni kweli nina shida hii na hii na hii. Nasema hamna shida, njoo baadaye. Alipoenda ile baadaye, anasema wakapanda kwenye kurusa. Walipopanda kwenye kurusa mpaka baharini, kufika baharini wakapewa mayai, akapewa mayai, rusha hili, rusha hili, malango yakafunguka, wakaingia ndani. Walipoingia mpaka kuzimu, anasema walipofika kuzimu, shetani alimuuliza umemleta na yeye? Anasema ndio, na yeye anataka ni kumtumikia Mungu kwa msaada wenu. Sema hamna shida, hamna shida. Wakakata kidole hiki, anasema wakakata kidole hiki, wakamlambisha damu, kidole kikatoka huko, akapewa mapete manne, na akasema haya mapete manne sio ushuhuda wangu, huu ni ushuhuda ambao ameshuhudia mwingine. Mnanielewa sasa?
Amen.
Yaani kama ni ushuhuda wa kwangu mimi mtendewa, lazima nikwambie ni wa kwangu mimi, usiufanye wa mtu mwingine kuwa wa kwako.
Mtendewa.
Eleza kwamba ni wa mwingine.
Amina.
Huo nao ni uaminifu.
Amina.
Sawa?
Amen.
Hata kama muujiza amefanya mwingine, wewe hujafanya, eleza kwamba muujiza huu amefanya mtu mwingine, sio mimi.
Amen.
Huo ni uaminifu. Kwa ushuhuda huu sio wa kwangu, wa mtu mwingine. Anasema yule mtumishi amekata kidole akapewa mapete manne ambayo ni malango manne ya dunia. Akaambiwa nendeni duniani ukaanzishe kazi ya Mungu popote, sisi tutaleta watu. Akatoka akaanza kuhubiri. Anasema kidogo tu walikuja matajiri wanajaa pale, muda kidogo amejaza kanisa, ana watu acha. Anasema kilichomshangaza, walikuwa wanakufa watu wengi sana, wanakufa wana kweli wanaokoka, alafu akifa anabadilishwa wengine, ila wanakufa sana. Anasema siku moja ukapanda utu wa ndani, nilipokuwa najihubiria ile injili ya kweli, mbona watu walikuwa wafi? Hii. Akaogopa, akaenda mlimani kuomba. Ile amefika mlimani anaomba, anasema ile anaomba anatubu juu ya yale aliyotenda. Shetani alitokea wazi, akamwambia hivi, unatubu wewe? Mbona wewe tuna kidole chako kiko kule? Huwezi. Sisi tuna kidole chako kule, wewe huwezi kusamehewa. Tulishafunga agano na wewe la kudumu, hili ni agano la milele. Akaacha kuomba, akarudi. Ile anarudi nyumbani, kufika barabarani akagongwa na gari, stori imeisha. Nini? Maagano. Hila zinatuingiza kwenye maagano. Mtu anaweza kaleta kwamba ni jambo jema, ni jambo jema, ni jambo jema, lakini kumbe lina maagano ndani. Shetani anatumia hila, na hila nyingine zinakuja kama ulivyo. Sikiliza ushuhuda wa pili. Shuhuda wa pili anasema kuna mama mmoja alikuwa anaomba, muombaji sana, na alikuwa anaharibu kazi ya shetani mno. Wachawi wakakaa kikao, tutammalizeje huyu? Kuzimu kukaandamana, wakamwandaa mwachinga. Anasema walipomwandaa mwachinga, muuza vitenge vya gharama, akatuma pite kwa yule mama amuuzie vitenge kwa mama yule muombaji. Mama muombaji anaona muuzaji huyu, anaangalia vile vitenge, anasema vile vitenge vilikuwa vinauzwa 12,000. Na wamama wanavifahamu vitenge kupita kawaida. Mama yule akaviona vile vitenge vinauzwa kwa 12, huyu kuuliza 6,000. Unasema 6,000 sita. Mama akajirusha, akachukua vitenge vile, akachukua. Ile alipochukua, anasema yule machinga alipotea, hakwenda kule, hakwenda kule, akapotea tu. Baadaye anapeleleza, hivi kuna machinga jana amepita hapa anauza nguo rahisi rahisi, mlikutana naye saa ngapi? Saa fulani. Mbona hakupita? Kote hakupita, alipita kwa mama muombaji tu, akamuuzia vitenge. Yule mama aliponunua kile kitenge, kukaanza kushuka ndani, akaona nguvu za Mungu zinapotea, nguvu za Mungu zinapotea. Nini?
Nguvu za Mungu zinapotea. Yule mama, sikia, huyu wakala, haya ni maneno ya wakala aliyekuwa mchawi akaja kuokoka, sasa anashuhudia. Anasema yule mama alikuwa mjanja kweli. Anasema akaingia kumwomba Mungu wake, akaanza kumuuliza Mungu, nini nimetenda? Akaambiwa, wewe umenunua kitenge, sio kitenge hicho ndio kinachokutesa. Anasema yule mama akachukua kile kitenge akaenda mtoni akarusha kwenye maji. Kile kitenge kikaanza kushuka kwenye maji. Chini yake kulikuwa na mtu alikuwa anafua. Yeye anafua, anaona kuna kitenge kinashuka. Anasema akakichukua. Mungu akupe nini? Alipokichukua yule wakala anasema yule tuliua, ila huyu tulishindwa. Baada ya kumuuliza Mungu na Mungu akamwambia tukashindwa, ila yule tuliua. Nasema na mtu hapa, ila kuna ila nyingi zimejificha kwa namna nyingi sana. Unaweza ukafika mahali unataka kununua kitu, unashangaa roho ndani na boma, unakosa amani. Hizo ni ila. Kuna ila nyingine zinaweza zikatengeneza msukumo ndani yako, msukumo ndani yako kwenda kumsalimia rafiki yako. Unajisikia msukumo tena haraka, simama saa hizi, nenda. Kumbe ni hila. Barabara, yani rafiki yako yuko ng'ambo ya mtu, ng'ambo ya barabara. Ile utakapovuka barabara unakutanishwa na gari pa uamki. Kumbe nini? Ile mauti ilikuja kwako ikakutengenezea msukumo ndani. Nenda, nenda. Wala sababu za msingi hazipo. Wakati mwingine unashangaa duka liko huku, mwenzako yuko kule. Ngoja niende nikakeshe kwa fulani, nitakuwa na, kumbe unavutwa na mauti. Hiyo ni hila. Kwa nini unalazimishwa? Niende, nenda, nenda. Kuna nini? Ukafanye nini? Haieleweki. Ni hila ya adui. Wakati mwingine wewe ni mfanyabiashara, unashangaa adui anataka amalize mtaji wako, anatengeneza mzigo wa vitu fulani. Akiweka mzigo wa vitu fulani, vitu fulani, nunua hiki, nunua haraka tena leo leo, kuja kata kuomba, nunua leo leo. Kumbe anaelewa hivyo vitu. Serikali imeshakaa kikao, inataka ipige tangazo ya marufuku. Ile umenunua mamilioni, umeweka kwenye chombo cha taarifa kinapita, marufuku aina fulani ya kinywaji, aina fulani ya mafuta, aina fulani. Wewe ndio umerundika nyumbani, umekwisha uchumi. Nini hila? Haleluya, haleluya, haleluya. Na wasii katika jina la Yesu, Mungu awape neema ya kujua. Sawa sawa, tumeteswa na hila, tunanyanyaswa na hila. Yesu atusaidie. Hila ni mojawapo, hila ni mojawapo ya kazi kuu mbili alizokuja kufanya Shetani. Hila ni mojawapo mwa kazi mbili kuu alizokuja kufanya Shetani. Haleluya. Sikiliza, kama kwa wale ambao wamepata neema kuwa na hizi simu kubwa, hili somo nimefundisha pia nimeliweka kwenye grupu muda fulani, nilirusha kwenye grupu, halafu nikawaambia hivi, kazi ya kwanza nikafundisha, kazi ya pili nikawaambia hiyo inafuata. Sasa sikupata neema ya kuliweka tena hilo somo. Sikia, watu wanafikiri kwamba shetani amekuja kufanya kazi tu, watu kuwafanya walewe watu. Sikia, amekuja kufanya kazi hizi mbili tu.
Hizi we mshindi. Lakini yeye duniani mwanzo mpaka Ufunuo amekuja kufanya kazi mbili. Hii ya kwanza inaitwa hila au udanganyifu. Nimeshakuelekeza hapo. Hila, udanganyifu, ulaghai, ndio hiyo. Hiyo ndio ya kwanza. Hiyo ndio ya kwanza aliyokuja kuifanya. Anawadanganya watu, anawaingiza kwenye mikataba, anawadanganya watu, anawanajisi, anawadanganya watu. Ndio maana leo anawadanganya watu, muharibu nywele, muharibu, mtoboe macho, mnajisi mili, ili mapepo yawe yanaingia. Zote hizo ni hila. Wanawake kuvaa suruali, zote ni hila, zote ni hila. Kuvaa sketi zinazobana, zote ni hila, ili mkamatwe. Zote. Sasa sikudanganye mtu, zote. Lengo mnajisike, mkinajisika mapepo tayari yanaingia. Kitabu cha Ufunuo, soma mlango wa 12 mstari wa 9. Kwa maana leo shetani anaenda anasema huwezi ukavuna viazi hivi hivi, lazima uwe na dawa nyingine ya mganga. Nenda kwa wafanyabiashara, huwezi ukafanikiwa hivi hivi, lazima ufanye hivi na hivi. Nenda kwa wenye ndoa, mume hawezi akakuelewa hivi hivi, lazima ufanye hivi. Nenda kwa watoto, vijana hawajaoa, ili basi wasichana wakuelewe. Unapochumbia, chukua dawa hii, weka kwenye ulimi. Ukisema neno moja tu kanasema ape, ape. Ila.
Ufunuo 12:9 anasema, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Ametupwa kufanyeje? Itika kwa nguvu. Ametupwa kudanganya watu, hakuna kingine. Yeye ni kudanganya, ni kuhakikisha isiyo sawa inakuwa sawa, iliyo sawa inakuwa sio. Kweusi kunakuwa kweupe, kweupe kunakuwa kweusi, ndiyo inakuwa sio, sio inakuwa ndio. Ndio kazi ya shetani. Mahali penye ajali anapofanya pawe hapana ajali wakati pana ajali. Mahali unapotaka kwenda, yeye anasema usiende huko, nenda huku. Danganyifu. Hiyo kazi ya kwanza. Ya pili ya kudanganya, nini anakifanya? Ya pili ni kuwashitaki watu. Basi hana kazi nyingine, hana kazi nyingine, ni hizo mbili tu: kudanganya, kuwashitaki watu waliodanganywa. Kwa mfano, amewadanganya halafu amefanya jambo fulani, anaenda yeye kwa Mungu anasema, hawa watu nasema watu wako ili wamefanya, wanakuweje watu wako? Mungu anawakataa, anasema safi. Anadanganya, unafanya hiki, anaenda kukushitaki kwa Mungu. Cheki, amesahau, amefanya hili, ataendelea kuwa mtu wako, anasema hamna, anajichukulia. Yeah? Haleluya. Kazi ni kushtaki. Ya pili ni kushtaki. Watu wengi wameshtakiwa. Ndio maana muda mwingi unashangaa mtu anahukumiwa hukumiwa kwenye mioyo, anahukumiwa hukumiwa. Unahukumiwa kwa sababu ya nini? Kuna shtaka, kuna kitu umefanya. Ndio maana wengine mpaka sasa ninaposema nao wanajutia huduma. Yaani walikuwa na vipawa vizuri, saa hizi imeonekana vile sio vipawa vyao, sio huduma zao. Kwa nini? Kwa sababu walifanya kitu Adui amewakamata, amepanda hukumu, hawana ujasiri kwa Mungu. Maana Biblia inasema wazi, mioyo yetu isipohukumiwa tuna ujasiri kwa Mungu, ikihukumiwa hatuna ujasiri. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 12 mstari wa 10 anasema nini?
Mstari wa 10 anasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Yeye awashtakie mbele za Mungu mchana, yaani na leo anatafuta kuwashtaki watu. Umechelewa ibada, umeshtakiwa. Agano lenu linasemaje? Ibada itaanza saa 9 au ibada itaanza saa 10. Wewe unaenda saa 10:05, mshtaka ameshapata mtaji. Wakati yeye mwenyewe kule kule nyumbani alikuwa ameweka roho ya uvivu. Chelewa tu, unachelewa dakika 2 5. Ukishachelewa simekudanganya, umechelewa. Ehe, unaingia ibadani umechelewa, ndo anakushitaki tena, yeye mwenyewe amekugeuka sasa. Alikuwa anatuchekesha, alikuwa ananichekesha ndugu fulani, tulikuwa mahali fulani, akawa anasema hivi wakati wanasoma kule, ni maneno ya kawaida sana lakini yana maana kwetu kiroho. Anasema walikuwa wanasoma kule kipengele kipindi hicho. Sasa wanatoka wote pamoja, wamechelewa pamoja, kumbe mwenzao ni mwalimu, ni kiongozi kule. Ndo sasa wanaenda tu, anashangaa wanakaribia shuleni, anawageuka chini wote, viboko, umechelewa, fimbo, naye anapiga kweli. Sasa sema tunaanza kushangaa, mbona tulikuwa wote tayari. Linawaburuta, linawapeleka kwa mwalimu. Mwalimu, nimewakamata amechelewa. Ni kweli wanapigwa, wanaadhibiwa, lenyewe limepona. Na shetani ndio anachokifanya. Yeye mwenyewe anasema osha vyombo hapa, chelewa kidogo. Tena nakufariji, fanya hivi, fanya hivi, dakika 5. Ukienda tu anakugeuka, anasema ehe, angalia Mungu amechelewa. Huyu amechelewa. Aliye mwaminifu kwa madogo utamweka katika mengi. Huyu amekuwa mwaminifu hamna. Sasa hukumu inakuwa juu yake. Ndio maana watu wote wanayechelewa ibada hawana nguvu za Roho Mtakatifu. Kafuatilie hilo. Wote wanayechelewa ibada ile anapata shida sana kupata ramani ya nguvu za Mungu, maana ameshitakiwa. Haleluya. Jina Bwana ibarikiwe. Jina Bwana ibarikiwe. Siku moja nilienda fellowship fulani katika eneo letu hili, eneo letu fellowship fulani, nikaenda kule. Nilikuwa naenda kumsalimia ndugu mmoja. Nimefika pale nikamsalimia, nikasema bwana, muda wa ibada wanataka saa ngapi? Anasema muda fulani. Oh, ndio. Nikafika pale. Fika kanisani. Ha. Saa 10. Anasema anataka saa 10. Nikakaa saa 10. Hamuna. Ha, saa 10:05. Hamuna. Ha. Saa 10:10. Hamuna. Nikasema ngoja nivumilie. Saa 10:20. Nikasema hapa. Hey, nikapanda boda. Naenda mahali wanapowahi. Nafika mahali fulani. Sasa natafuta nikaabudu. Kufika pale naona umeshaingia. Nikasema hapa. Nikafika nikakaa. Unajua nilichokielewa kwamba fellowship ya hapa imejaa mashitaka. Imejaa mashitaka tu. Ile ninaondoka saa 10:20, ninaona kuna baba mmoja ndio anakuja na baskeli. Na mimi nikafunika kofia, ile kofia za yale maheremende nikashusha nikafunika, wala nikapita. Wengi wameshtakiwa, wapo kwenye mahakama.
Wako mahakamani, na kitendo hicho kinachelewesha miujiza, sio uaminifu wa agano la Mungu. Mungu ni Mungu wa maagano, yeye anathamini maagano. Wameagana saa 2, anataka wakute saa 2. Wameagana saa 9, anataka wakute saa 9. Wameagana saa 1, anataka wakute saa 1. Leo unashangaa mmeagana saa 10, nyinyi mnafika saa 10:05, mmeshtakiwa. Mshitaki wenu Ibilisi amewashtaki. Utamshindia wapi? Unaingia kwa jina la Yesu, ninavunja shetani. Uko jela, unamvunjia shetani jela, unamvunjia wapi? Salimia jirani yako, mwangaliage na usoni, maana sisemi na mwingine ndo huyu anajifariji, anachelewa ibada, sema amani tu. Amani gani? Umepigwa hila. Yesu anakufungua leo. Nimesema Yesu anakufungua leo. Labda hujanielewa. Nimesema Yesu anakufungua leo. Umemaanisha kabisa? Umemaanisha kabisa? Umeamua? Umeamuliwa? Umeamua kabisa? Umejizila? Yesu anakufungua. Yesu anakufungua. Yesu anakata huo mnyororo. Yesu anakata kamba. Utaniulize sasa, niko kwenye pingu, atakateje kamba? Injili ya Mathayo 26. Injili ya Mathayo 26, nasoma mwenyewe. Mathayo 26, ule mstari wa 26. 26, 26. Neno la Bwana linasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akasema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi. Imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo kumbe, kama umejiingiza kwenye maagano ya kiganga, ya kimila, kwa hila, huwezi ukatoka kirahisi. Lazima iweko damu ya agano jipya ambayo inaitwa ni damu ya Yesu. Inanena mema, inapambana na ile hila kuondoka, inapambana na zile chale mlizochanjwa, inapambana na yale madawa uliyokunywa, inapambana na kila ishara iliyokuwa imewekwa. Maana ni damu ya ondoleo, maana ni damu inayoondoa. Haijalishi wamekalia wapi, lakini damu ya ondoleo maanake ni damu inayoondoa. Itaondoa vifungo, itaondoa mateso, itaondoa huzuni, itaondoa mikataba, itavunja nira, itaondoa mizigo iliyo juu yako isiyo na masikio, hiyo yenye nguvu kuliko hii. Hata kama ulifungwa kwa damu ya ng'ombe, maana wanamwagaga damu kuwafungia, mimi ninakwambia wewe utafunguliwa. Haleluya! Nimesema wewe utafunguliwa. Kama utafunguliwa, manake Mungu atafanya kitu kinachosumbua wengine. Wanasumbuliwa na damu. Kuna damu zilimwagika, ziko damu zilimwagika. Wengine walichanjwa chale, ni roho iliingia pale, huwezi ukajiponya. Na wengine wanavutwa na kuzimu kwa sababu ya ile damu. Soma Mithali uone. Haleluya!
Angalia Mithali 28:7, 28:17. 28:17 anasemaje?
Mithali 28:17 Mungu linasema, aliyelemewa na damu ya mtu
Aliyelemewa na damu ya mtu
atalikimbilia shimo,
atalikimbilia shimo,
wala mtu asimzuie.
Wala mtu asimzuie. Aliyelemewa na damu hatalikimbilia shimo, maana kuna damu imemlemea, damu iko juu yake, anashindwa kujitoa. Mama yake aliingia agano, mama yake alimkabidhi, ile damu inamlemea nzito, anaenda kulikimbilia shimo, wala hakuna wa kumzuia. Leo Yesu atakuzuia kwa damu yake mwenyewe. Damu yake itakuzuia ili usiende kwenye hilo shimo, mauti isiingie hapo, kwa sababu damu ya mwana kondoo inasema mema kuliko damu nyingine zote. Haleluya, haleluya. Natangaza leo, hata kama ulikuwa na ugonjwa mzito sana, leo unapona. Haujanielewa? Nimesema hata kama ulikuwa na ugonjwa mbaya sana, leo unapona. Labda kama unashindwa kushika ninachokufundisha, nguvu ya hiyo ugonjwa ni ile hila, hakuna nguvu nyingine. Mbona mpaka mmefika mahali mnafikia nasema pepo hili lina nguvu, ugonjwa huu mkali sana. Hakuna ugonjwa mkali. Wamefanya hila, wameingiza kwenye maagano, ugonjwa unaishi. Leo agano linavunjwa, ugonjwa unayeyuka. Hata kama kuna vimbe, hata kama kuna uvimbe upo, walisema utaenda kufanyiwa operation kwa sababu ya uvimbe kwenye tumbo lako. Nisikilize neno hili. Neno hili naomba nisikilize. Kama hutaki haya, lakini nisikilize neno hili. Yesu ataenda kushughulikia huo uvimbe leo, unayeyuka. Unayeyuka na utashuhudia mwenyewe. Yesu yuko hapa. Mtaji wa huo uvimbe ni hila. Waliweka hila wakakuingiza kwenye miagano mibaya, ugonjwa unaishi. Kama alivyokaa huyu ndugu hapa, unapofika kwa jina la Yesu, huo ugonjwa kwa sababu ulikuja kiagano, unasema, wanasema mwingine, tokaka nyinyi, tokaka na wewe, mimi hapa ndo muasisi. Leo damu ya Yesu inanyunyiziwa pale pale kwenye hako kakiti, hiyo roho ilipokalia, kama zinakatika hapo hapo. Nikwambie, wakati mwingine unaweza kuwa na ugonjwa mgumu hata umwambie mtu. Mzito huwezi kumwambia mtu, ni aibu. Unafanyeje? Ngoja nikwambie, Yesu, mwambie Yesu leo. Hakuna atakaye kuuliza wewe kuna shida gani. Wewe nielewage hivyo hivyo, mwambie leo tayari nimeelewa na kwenda msalabani na magonjwa yangu nabandika hapo, na hili hapa nabandika hapo, na udhaifu wangu nabandika hapo. Unapopita Yesu, beba na langu hili. Sisi tutasikilizaga shuhuda tu, mwenzenu nimefunguliwa, mwenzenu nimepokea, mwenzenu. Jana juzi usiku nafikiri kama sijakosea, mama mmoja alikuwa anashuhudia aliyekuja kwenye kongamano la mwaka jana. Alikuwa anatushuhudia hapa kwamba yeye alikuja siku hii mpaka unapanda na wivu eti. Yaani mpaka unapanda na wivu eti wa kimungu. Yaani yeye alikuja siku moja ambayo ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Hapo anakuja amehudhuria kipindi sijui kimoja, anajipatia mtoto. Ah, wewe. Hamu. Anakuja na anakuja kushuhudia na matunda mema. Yaani anakuja na mtoto shahidi yuko hapa. Jamani mwenzetu tena alisema nilipokelea hapa. Mtumishi alisema nikaanguka, na mimi nakumbuka alianguka, nikaa kiti cha pili hapa, alianguka hapa. Mwaka jana mwezi wa 11 kama huu. Sijajua mwakani itakuwa zamu ya nani. Hapo naona kila mtu. Sara umemaliza. Na mimi nasema iwe zamu yangu. Kama umekuja msinipite. Haleluya, haleluya. Jamani sikilizeni, tunaweza tukakaa hivi hivi, lakini kuna mtu amebaki ameelewa, anapoamini.
Tokea. Hata walioandikiwa mauti, hata kama umeandikiwa mauti, umeandikiwa kitu gani? Mimi nakwambia uzima unatokea. Wewe nenda kwenye shida yako kwamba yani mimi namtaka Yesu. Mimi kwenye hapa hamna. Hapa nimeelewa, naliona lango. Hapa ninaona mpenyo wa kutokea. Yesu atakuja. Yesu atakuja hapo. Shida mtu mwingine anakuwa kama ana mwenzako anahitaji. Mwenye shida ni wewe. Mwenye hitaji ni wewe, sio mtu mwingine. Tamani sana Yesu akutane na Bwana. Jamani, hapa ni namna kila mtu kujidakia muujiza wake. Kila mtu na muujiza wake hapo. Mwingine anahitaji baskeli, mwingine gari, mwingine anahitaji kiatu, mwingine kanda mbili. Sasa kila mtu anahitaji lake hapa. Mwingine hana hitaji lolote, anahitaji lolote, anahitaji lolote, wala usimuulize. Alafu utakapoomba mwingine anashangaa, anasema angalia huyu anaomba hivi, na yule anaomba hivi, na yule anaomba hivi, huyu anaomba hivi. Sana uhitaji, hana uhitaji. Lakini leo yuko Mungu hapa. Haleluya. Kwa hiyo tuimbe kidogo, tuimbe kidogo, tuimbe kidogo, tuimbe kidogo, alafu tutaingia kwenye maombi. Na sio na haraka ya kuingia kwenye maombi, nitakuongoza kwenye maombi kwanza ya kuondoa hati ya mashtaka. Nitakuongoza kwenye maombi kwanza ya kuondoa hati ya mashtaka. Hati ya mashtaka. Leta hiyo tenzi. Tutaimba huo wimbo. Kama unaufahamu wala usihangaike habari kwa kutafuta tenzi. Kama unaufahamu twende wote. Kale nilitembea kwa nalemewa na matatizo huku, kwa nalemewa sana, lakini msalaba umenisaidia. Haleluya. Hivyo viti hivi, asante Mungu. Weke vizuri, weke vizuri.